Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Niite Mr. Director Owen, naendelea kutimiza majukumu yangu vyema niliyopewa na Simulizi Mix Entertainment kuweza kukuletea simulizi yetu nzuri iendayo kwa jina la Niende Wapi Dunia Imenichukia, na hii ikiwa ni sehemu ya 77. Lakini bila kusahau kwamba ni kazi nzuri kabisa ya utunzi wa Zuberi R. Mavugo ambaye aliweza kuiandika na kuitunga simulizi hii ambayo tumepata bahati ya kuweza kuifuatilia tangu mwanzo na sasa tuko sehemu ya 77. Nikumbushe tu katika sehemu ya 76 tuliishia pale ambapo Sikujua na kuja kubaini kwamba tabia za Masumbuko katika mtaa wake ni kwamba anachukua vitu kwa wauzaji bila kulipa. Jambo lile linamuumiza sana Sikujua, na hata anaamua kutaka kutoa pesa kwa ajili ya kulipia matunda aliyochukua Masumbuko, lakini muuzaji anakataa kata kata. Ni kwa nini? Tuendelee katika sehemu hii hapa ya 77 inapoendelea hivi. Majibu ya muuzaji yule alimshtua sana Sikujua. Tangu lini mtu akakataa pesa? Aliendelea kumng'ang'aniza aipokee pesa ile, lakini hakuna alichoambulia. Zaidi muuzaji aliamua kutoka ndani ya kibanda chake na kuelekea nje. Bado Sikujua aliendelea kumuita. Twende bana, usihangaike na hao wachawi, Masumbuko alisema huku miguu yake ikiendelea na safari. Wakati huo alikuwa amemwacha Sikujua hatua kadhaa. Sikujua hakuwa na namna, ikabidi amfuate hivyo hivyo Masumbuko. Wakachukua hadi alipofika nyumbani kwake. Masumbuko akaufuata ufunguo na kufungua, kisha akamkaribisha Sikujua. Chumba cha Masumbuko kilikuwa katika hali ya vurugu. Ndoo ya kuogea ilikuwa kitandani, shuka juu ya neti, nguo juu ya diaba na mambo mengine mengi yaliyokifanya chumba kile kikosekane, kisionekane katika hali tulivu. Humu ndo geto, pia unisamee maana upaonavyo ndivyo palivyo. Kama mnavyoona, mimi ni mtoto wa kiume, hivyo sina muda wa masuala ya kupamba chumba, utanisamee. Masumbuko alijitetea wakati akimpatia Sikujua kiti. Usijali, hakuna tatizo lolote, Sikujua alisema hivyo mdomoni, ili hali moyoni ana jambo. Zikaanza soga za hapa na pale, utani wa huku na kule. Ndani ya dakika 15 tayari Sikujua alikuwa ameshakizoea chumba kile. Hali ya vurugu haikumsumbua tena. Waliendelea na stori zao. Hata hapo Sikujua alipohitaji kuelekea nyumbani kwao. Sawa, kama una haraka namna hiyo, mimi wala sikusindikizi. Usijali, nadhani namba zangu ndo hizo. Nategemea kukuta SMS yako nitakapofika nyumbani na kuwasha simu. Sawa. Wakaagana. Wakati Sikujua akiondoka eneo lile, ni hapo alipopata wazo la kupitia kwa yule muuzaji kwa ajili ya kuchukua maelezo. Vyema, ni kwa nini yupo pale kwa ajili ya kutafuta pesa, lakini apewe pesa na ikatae? Kiukweli huyo shetani aliyepeleza mapembe hakuna hata mmoja anayempenda hata mtaani. Tena tunamwombea maombi kifo kimjie kila siku, lakini alivyo shetani hafi. Ametuharibia sana watoto wetu huyo. Anawavutisha bangi na kuwarubuni hata wanakuwa wezi. Polisi wanawakamata kila siku. Tunatumia pesa nyingi kuwatoa, ila yeye hakamatwi. Shetani mkubwa huyo. Binti, sio kwamba nilikataa pesa yako kwa kupenda, bali niliogopa ukumbwa na aliyowakumba wenzangu. Huyo mjinga akikamata na kuanza kukupiga kipigo chake huamuliwa na risasi za polisi pekee. Sijui kwa nini Mungu anamwacha mtu wa namna hii hadi leo ndani ya dunia. Tena kwa sasa Nzengo inataka ianze msako popote alipo akamatwe na kuchomwa moto. Tumemchoka. Mungu wangu, kweli? Ina maana yote yanenayo yanamuhusu?
Binti, nikudanganye ili nipate faida gani? Kwanza hata hivyo ninashangaa. Wasichana kama nyie huwa hana muda nao. Huwatukana sana. Wanaomletea anachokiona ni dharau, huwa anawaadhibu kama anajua uchungu wa mama zao. Kwa nini sasa? Kwa sababu ya ufirauni wake. Namchukia sana huyo nyoka mwenye sumu ya jehanamu. Sawa, nimekuelewa sana, nashukuru kwa ushirikiano wako. Sihitaji hata shukrani, ninachoomba ni wewe kutomweleza niliyokuambia hapa, maana akiyasikia tu naweza nikapata cha mtema kuni. Tunza siri, maana nina mke pia ninasomesha. Ondoa shaka. Hivyo ndivyo alivyoagana. Sikujua alitoka hapo akiwa hana hamu, hoi bin taban. Alijuta hata kuufahamu mtaa anaoishi Masumbuko. Alielekea kwenye kituo cha daladala na kujiingiza humo. Daladala ilimfikisha hadi kituo kilicho karibu na kwao, akashuka. Hapo akaanza safari ya kuelekea moja kwa moja hadi nyumbani kwao. Alipofika alimsalimu mama yake na kupita chumbani kwake. Alibadili nguo na kuelekea kwenye meza ya chakula. Huko alipata chakula na baada ya hapo akauchukua mwili wake na kuweka sebuleni. Akaanza kuangalia marudio ya mchezo alioupenda, lakini hayakumridhisha. Kila alipohitaji kuendelea kuangalia zaidi na zaidi, hali fulani ilimhitaji awe peke yake. Akatii na kurejea chumbani kwake. Alipofika, kama mzigo alijitupa kitandani na kuyafumba macho yake. Fikra zikampeleka mbali. Ndani ya akili yake kulikuwa kama kuna mjadala unayohusu kijana jina la Masumbuko. Alijishauri, je, amwache ama afanye nini? Endapo utamwacha, utapona na mengi zaidi kuliko kuwa naye, ukaumia na mengi. Tazama, ni katili kupitiliza, hana utu hata kidogo. Sifa za binadamu hazipo naye. Tafadhali achana naye, uishi kwa amani kama zamani. Shauri hilo lilitoka ndani ya akili yake. Usimwache hata kidogo, pengine wewe Mwenyezi Mungu amekutumia ili uweze kumbadilisha. Mfanye aishi maisha ya kawaida. Hapo ndipo utakapokamilisha maana ya upendo wako kwake. Usimwache hata kidogo. Huyo ni rubi kwako, aweza kukusaidia mbeleni. Shauri hilo pia lilitoka ndani ya kichwa chake. Kazi ikabaki kwake, wapi aende, wapi aache. Alijishughulisha na mawazo kwa muda mrefu hadi hapo aliposikia sauti ya mama yake ikimuita. Akatoka chumbani na kuelekea sebuleni. Ulisema unahitaji kutengeneza juisi ya embe. Haya, chukua haya maembe na utengeneze, sawa? Mama yake alimwambia. Sawa mama, akatii. Akachukua kisu na kuanza kumenya embe, kisha akaweka kwenye mashine na kazi ikaanza. Wakati akisubiri juisi yake iwe kisha ichuje, aliamua kumrejea mama yake. Mama, mimi nina shida, alisema. Shida ipi hiyo mwanangu? Mama alihoji. Sijui hata nianzie vipi kukueleza. Vyovyote vile. Hivi mama, mwanamke anaweza kubadili tabia ya mwanaume? Kwa nini umeniuliza swali hilo? Hapana, nimeuliza tu. Lakini hayo maswali yako na wasiwasi nayo sana. Mama, si unijibu tu na wewe. Hilo ni swali la sayansi tumeulizwa shule, alafu tumepewa kazi ya nyumbani. Sasa nahitaji msaada ili nikajibu vyema. Usiniambie kumbe ni swali la kuhusiana na shule. Kama ni hivyo basi usijali. Tena kachukue juisi kisha urudi nikueleze, sawa? Sikujua akatii, akafanya alichotakikana kufanya, na baada ya hapo akarejea sebuleni na kumkuta mama yake. Akamuomba amjibu swali la mmoja. Kwanza labda nikueleze kitu kimoja. Ndani ya hii dunia hakuna kitu kinachoshindikana, akaongeza. Kama ambavyo ulivyoweza kubadili embe kutoka kwenye hali yake ya uyabisi hadi kimiminika, ndivyo hivyo unavyoweza kubadili hata tabia, kutoka kwenye tabia nzuri hadi kwenye tabia mbaya, ama kutoka tabia mbaya kwenda kwenye tabia nzuri. Kabla sijaanza kukupatia mfano huu, nitakurudisha kwa huyu mtu kwa jina la Maduhu ambaye hutajwa sana na baba yako. Nadhani atakuwa mfano mzuri sana kwako. Mama alibadilisha pozi wakati huo sikujua, akilisogeza zaidi sikio lake.
Itaendelea. Ni kipi ambacho mama ataweza kumshauri mwanaye kuhusiana na swali hili alilouliza, huku Sikujua akidanganya kwamba ni swali alilouliza shuleni? Lakini sisi tunajua kwamba akili yake inapata shida juu ya tabia ya Masumbuko. Lakini mama yake ameamua kutumia mfano wa baba yake Masumbuko, ili hali hajui kwamba Masumbuko huyo ndio huyo ambaye Maduhu ni baba yake. Lakini mama akaamua kutumia mfano huo. Mama atamueleza nini juu ya huyo Maduhu tunayemfahamu sisi tangu akiwa mtoto mpaka siku anapoteza maisha yake? Alimwambia nini mwanaye? Sehemu ya 78 itakuwa na majibu juu ya swali hili, lakini pia tutaweza kujua mwanaye atafanya nini baada ya kupata ushauri kutoka kwa mama yake. Simulizi nzuri sana na ina mafunzo mengi sana ambayo utayapata kadri tunavyozidi kuendelea na simulizi nzuri sana. Niende wapi ili hali dunia yote imenichukia? Tukutane sehemu ya 78. Lakini kwa shilingi 100 tu. Hauna haja ya kusubiri wiki nzima vipande vitano. Chukua kwa shilingi 100 tu vipande vitano sasa hivi kupitia WhatsApp ya simu yako, ambapo utachangia shilingi 500 tu kupata vipande vitano, na ukichangia zaidi mfano 600 utapata 6, 700. Yaani inamaanisha kipande kimoja utachangia shilingi 100 tu. Huna haja ya kuendelea kusubiri. Icheki namba 0712 50 51 63. Tuma kiasi kulingana na sehemu unazotaka kwenda namba hiyo, kisha ingia WhatsApp inbox, utaweza kutumiwa sehemu zote unazohitaji, hata ikiwa mpaka sehemu ya mwisho 120. Karibu naendelea kuwa nasi kuburudika zaidi. Ikiwa hautachangia basi usikose kesho mwendelezo wa simulizi hii ambao utaendelea kukujia papa hapa katika YouTube channel. Subscribe ili usikose kuendelea kuburudika na simulizi hii nzuri. Lakini pia usikose simulizi yetu inayoendelea inayoenda kwa jina la TOZANI, simulizi iliyobeba mambo ya kutisha lakini ya kusisimua, lakini zaidi ya kuburudisha kutokana na jinsi mwandishi alivyopangilia matukio ya simulizi hiyo. Jinsi ya kuipata ni rahisi sana. Ukiwa unaitazama video hii, angalia hapo kwa chini upande wa kushoto kuna jina la chaneli yetu Simulizi Mix. Ukigusa hapo itakupeleka moja kwa moja kwenye chaneli yetu, na ukiwa kwenye chaneli yetu scroll down kidogo utakuta created playlist, utakuta pale ambazo zimekaa video, lakini nakwambia ndani kuna video ngapi. Utaangalia playlist ya TOZANI. Ukifungua playlist ya TOZANI utazikuta video zote zimejipanga kutoka sehemu ya kwanza mpaka tulipofikia, ambapo unaweza ukachagua sehemu ambayo unataka wewe kusikiliza kwa wakati wowote na muda wowote ule. Karibu Simulizi Mix Entertainment, ni jukumu letu sisi kuletea burudani na tena zaidi ya burudani. Asante, naendelea kuwa nasi Simulizi Mix Entertainment.